Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer. Leo bwana, nimeamua kuwaletea huyu mwanadada Niffer ili muweze kuona mambo yake mbalimbali bwana ambayo kaweza kuyafanya huko. Ni ameweza kuzua gumzo, yameweza kwenda mjini. Waswahili wanasema kwamba yanaenda ili limeenda ili. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Niffer kaweza kuvifanya na vingine nimeshakuletea kama ambavyo ameweza kutangaza kwamba yeye bwana kukuposti kwenye page yake kidogo natakiwa ulipe kiasi fulani cha pesa, nasema milioni 2, na akishamlipa ile milioni 2 manake anakuhakikishia kwamba bwana as long as biashara yako unaifanya kwa roho yako moja yote na unapambania kweli kweli, basi utapata milioni 8. Utapata milioni 8 kama umetoa milioni 2, utapata zaidi ya pesa milioni 8. Kwa hiyo watu wakaanza kusema da, ina maana Niffer anajikuta nani labda. Wengine wanasema kwamba kumbe nikimlipa Niffer milioni 10 aniposti mara 5 tayari na milioni 40 zangu. Maana yake nikitoa milioni 10 yake na bakiza milioni 30 na nunua zangu hali ya safi kabisa ndani ya siku 5. So watu wakaanza kuongea kila mmoja la kwake kutokana na hiyo kauli ya Niffer. Sasa kuna issue nyingine tena ambayo imekuja hapa kuzungumziwa sana ni baada ya Niffer bwana kudai kwamba Dubai, kuna kipindi ameenda Dubai na anasema kwamba alipofika kule alikuwa ameenda kununua vitu vya biashara, lakini baada ya kufika akaangalia vitu ambavyo alikuwa anatamani kuvichukua ni kama vile anaviuza pia na yeye, yani hakuna kitu kipya. Kwa maana yake akajiuliza nifanye nini sasa, akaamua kuulizia. Kuna saa moja hivi akaiona ilikuwa ni Rolex. Akaulizia akaambiwa milioni 6, akaambiwa hii ni asset hii, saa unaweza ukaenda kukopea benki ya mkopo na wakakupa. Kwa baada ya kusikia hivyo akasema okay, this is an asset. Kwa maana yake naweza nikainunua, si tu labda ya kuvaa, lakini pia hata siku umekoswa, maana yake una uwezo wa kwenda kwenye benki na kutoa ile saa na kupewa mkopo. Sasa ile saa anadai alinunua milioni 6. Watu hapo ndipo ambapo gumzo likaja kwamba ni kweli Niffer amenunua saa ya milioni 6 au ametupiga. Tumsikilize Niffer akizungumza.
I bought my watch in Dubai, ilikuwa milioni 6 if I'm not mistaken. And nilinunua sio kwa sababu tu ni saa nataka kuivaa, hapana. That time nilikuwa na hela, alafu nimeenda Dubai, nimetafuta kitu cha kununua cha kuweka dukani, nikawa nimeona vitu ambavyo nakutana navyo sio vitu ambavyo vinaendana na vitu navyotaka kuuza. So nikaja kuambiwa kwamba saa una uwezo wa kuipeleka bank ukakopa hela pia. So I was like, okay, this is an asset. So I had to buy a watch.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho Niffer bwana alikizungumza. Sasa nisikilizie comment za watu. By the way, Niffer alikuja hapa na kucomment na kusema kwamba ngoje uone malimbukeni watakavyobisha kuwa saa sio asset. Utasikia Wahaya wanasifa wakati mimi niliulizwa swali. Anyway, mkanunue saa jamani. Akataje pale hawa ni Elina, Blessed Elina, ambapo anafanya nao kazi. Anasema kwamba wanazo nzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba hii video imeniliza kila muda. Anasema Mungu nipe moyo wa uvumilivu. Huyu akaja akasema Niffer, hebu ni block bwana. Ulini block nilikuchambaga siku moja. Anasema sitakuchamba tena my baby. Kwa sababu kwamba yeye ndo limbukeni wa maisha. Yeye ndo limbukeni wa maisha. Huyu akaja akasema sana, alafu ni mshamba mno. Kwa sababu kwamba haswa anaona afadhali kuvaa saa ya milioni 6 kuliko kuwekeza. Kwa sababu kwamba safi sana dada. Anasema kwamba Wahaya siku zote wana akili mingi. Huyu akaja akasema kwamba Nyalimemba. Kwamba Nyalimemba nyawa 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 nyawa. Sijui ameandika nini. Eti Nyalimemba nyawa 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 nyawa. Huyu akaja akasema Muhaya ni mmoja tu bongo. Kwa sababu kwamba shida Tanzania mkisikia neno milioni mnagawa kwamba mnapagawa sana ise. Sasa hiyo milioni 6 mbona ni ya kawaida sana tu. Anasema kwamba ambayo ni okay, anasema sasa mtu kununua saa milioni 6 imekuwa ni ajabu jamani. Tanzania hebu acheni ushamba.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema du, sasa ni pesa ambayo hata hajawahi kuiona, akamtagi pale rafiki yake. Anasema kwamba hajawahi kuiona tu live. Anasema labda kwa posti zangu. Yeye akaja akasema kwamba huku nyuma utajasikia ongeza sauti. Kwamba huku nyuma hatujasikia ongeza sauti. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasema hebu jaribu kuongea Kiswahili basi, unajua unaweza kukubalika, kwamba unajua unaweza kuwa unakubalika alafu unajikosoa mwenyewe, hebu ajitambue basi. Okay. Yeye akaja akasema jamani, nimesikiliza ngoma za Chino Wanaman au mnasubiri nini jamani? Yeye akaja akasema kwamba that time anasema kwamba mtasema tu wenyewe. Akaja akasema kwamba nicheke mie, anasema ni konde na nini jamani, stress gani nilizo nazo? Anasema Tanzania yangu ndo hii, raha kama zote. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada bwana atuache kwanza jamani ka. Mwingine pia akaja akasema jamani, inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu milioni 6 ni pesa kawaida sana. Kwa sababu kwamba huyu dada mbona kama anamjua, sio Mage kweli huyo. Akaweka emoji ya kujiuliza. So huyu hapa anasema huyu dada jamani, mbona kama anamjua, wamesoma wote wamefanya nini sielewi, lakini anasema kama anamjua. Fahyma ni mtu ambaye ukionekana tu kwamba unamjua jua na nini alafu kataja jina lake la kule nyumbani kabisa na kupiga block, kwa sababu inasemekana ni mtu ambaye hataki mazoea na watu ambao wametoka nao sehemu moja, kwa sababu hao marafiki hao ndo wanakuja kuanza kumharibia maisha yake. Kujuana juana sana ndo kuharibiana CV. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sasa pitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.